Mgeni rasmi akiwa anafanya ukaguzi kwa timu zote mbili. Ukitazama jezi ni dark blue, wale wataalamu wa kuchanganya rangi kwa rangi ya Galoni hivi.
Every pass, every cheer, every goal.
Wengine nasema mazuri kweli kweli, mzee Mtemi akitambulisha kwamba huyu ni fulani, huyu ni fulani,
Don't stop now.
Labda tu kwa faida ya mtazamaji hapo, naona waamuzi wa vijana mgeni rasmi hawa ni
Move your feet, don't stop now.
Tuwakaribishe watazamaji, mashabiki wa mpira wa miguu.
Some will win and some will fall. Still the game belongs to all.
Nimeona Kapombe pia yupo, hawezi kuwepo
Heroes rise in every town. Every jersey, every crown. Long after the final score.
Kapombe.
We'll remember so much more. The friendships that we found. La fiesta sigue aquí. Cada sueño vive en ti. Con guitarras y tambor.
Mwalimu Silvesta Kabuye pamoja na pia hapo
Con esperanza y amor. Que la noche brillará. Y la historia quedará. Con el cielo como azul. Que la pasión nos dé la luz. Cuando el mundo baila, Every soul becomes a choir. Every city joins the song. Right where
KORNEL PETRO, mwenyekiti wa kitongoji cha Ibondo, na ndiye mgeni rasmi katika timu hizi mbili, KATORO Sports na Chipukizi. Awali ya yote nipende tu kusema kwamba katika mechi au mchezo huu wa leo tunaomba tumtangulize Mungu katika mambo yetu yote. Sisi sote ni vijana ambao tuna mambo yetu, tuna biashara zetu, tuna kazi zetu, na hizo kazi zinategemea afya. Kwa hiyo kama tutacheza kwa kumtanguliza Mungu, maana yake kila ataheshimu afya, na hivyo hakutaonekana na kadi yote pengine nyekundu, kwa sababu kadi nyekundu ni ishara ya utovu wa nidhamu. Kwa hiyo hiyo mimi sitegemei. Ili nipende kumshukuru tu Mheshimiwa Diwani kwa jinsi alivyoona vyema sisi kama Wanaludete tukusanye kwa pamoja, tunie mamoja, tuzungumze mamoja. Na hivyo ninaendelea kumpongeza na ninaendelea kwa mara nyingine aandae kombe zaidi ya hili, alipandishe thamani. Na katika mchezo huu si kwamba upo tu, sisi kama vijana ni wakati wa kuonyesha umaarufu wetu na ujuzi wetu katika ulimwengu wa michezo, kwa kucheza mchezo kwa nidhamu. Jambo la tatu, endelee Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi anavyoendelea kulinda kusimamia amani, na hivyo kwa vile anaendelea kusimamia amani, na ndio maana leo sisi tuko hapa kwa ajili ya usimamizi wa amani. Na hivyo sasa hata sisi Wanaludete tumuunge mkono, wito wangu tumuunge mkono Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendeleza kusimamia amani katika Ludete yetu. Asante sana.
na matokeo kuonekana kwenye dakika 90 za mchezo huu.
Na wachezaji wote kwa ujumla na waamuzi kama ulivyouliza hapo, wapo makini kweli kweli. Nimeshamuona Mporogomi yupo pia Emmanuel Petro, hali kadhalika Raymond naye yupo. Kwa hiyo tutarajie mchezo mzuri. Ukiangalia kabisa kama na kuona vizuri, ni vijana ambao wanalingana lingana.
Ndio.
Hoy nacimos pa' soñar con la fuerza del amor. En cada celebración, que se escuche nuestro gol. Esta fiesta no se acaba. Keep the music going higher. Everybody hand in hand. Let the whole world sing tonight when the final whistle echoes, celebration never.
Ndio mgeni rasmi hautaki inachezwa ndiki. Tachi ya kwanza inakwenda kwa mlinda mlango, bila shaka ni center defender wa timu ya Chipukizi. Cheza mpira mrefu huko juu juu, mali na dunda.
Na hawa tayari wana kadi nyekundu.
Hapa Konyagi.
Alirusha mparaza, refa akasema
Si mchezo.
anazidiwa maarifa pale, inapigwa mbele kule kwa Nuru, anayekimbilia ni jezi nambari 7, yuko mwenyewe kule ni Mayombo. Mayombo anajikwaa, Mayombo anauacha mpira huko, anatoka jezi yake nambari 8, lakini na Nuru yupo, anampoka mpira Nuru, anakwenda Nuru, Nuru anatoka mwana kakiri, Nuru alo na kakaza pale, anapiga kichwa, bado nafasi nzuri, anakaa kwenye njia pale, anamchezea madhambi. Krosi nzuri Nduru, lakini aliyetakiwa kufunga ameweka kifua.
Nduru akasema mimi si haba, acha nitoe.
Awekwe nje mbali kabisa.
Asikae benchi. Lakini hatari.
Anakimbia sasa, jezi yake namba 10 mgongoni, yule ni Kasim. Kasim anapiga mbwembwe nyingi, anakaa imara Segese.
Nitengeneza stop akijua nyuma kuna mwenzake.
Anaitupa katikati pale.
Ujumbe ni kama watu wamechoka kuandika SMS na punguza mpaka wanajisahau kutuma.
Ce soir les nations se rencontrent sous les lumières du monde pour une seule couronne, Coupe du Monde. Dans les rues de Kinshasa, sous le soleil de Kigali, les enfants courent derrière un ballon comme leur héros d'aujourd'hui. Dans les quartiers de Dakar, dans les avenues de Lagos, les chants montent jusqu'au ciel comme un immense écho. Des terrains de poussière au plus grand stade du monde, chaque légende a commencé par un simple rêve qui gronde. Un père raconte à son fils les exploits des anciens champions, pendant que les supporters chantent, le cœur rempli d'émotions. Les couleurs flottent dans le vent, les tambours battent sans arrêt. Le monde entier retient son souffle quand l'arbitre est prêt. Aujourd'hui les frontières disparaissent, les peuples parlent le même